Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Baka watacheza na Mwamnyeto na watacheza pia na
Yao
Lomalisa.
eh?
Lomalisa au na
Yao atacheza kwenye hilo eneo
Mwamnyeto, Baka, Yao
Na Yao.
Na Yao
Yao. Ndio hiyo watatu hao.
Watatu wamekaa hapo. Eneo la juu yao Khalid Aucho, Mkude pamoja na Mudathir Yahya.
Mudathir.
Wamebaki watu wangapi hapo juu?
Hapo si ni watano,
Bado bado
Hapo sita.
bado wawili hapo.
wawili hapo, bado wawili.
Wawili.
Ushataja
Nazungumzia eneo la katikati, hilo limekufa.
Watatu. Watatu.
Nazungumzia eneo la juu yake hapo, kwa sababu kumbuka hiyo 4 3 5 2 hapa juu hao watakatengeneza pembe tatu, pembe tatu zinazokuja hapa juu.
Juu watakuwa wawili hao.
Max, Aziz juu yake Mzize, anabakia mtu mmoja.
So tazidi hao.
Hawazidi.
Bado mmoja.
Hawazidi.
Bado mmoja.
Ndo anakuja sasa Joyce Lomalisa. Kwa hiyo Joyce maana yake kazi yake atakuwa sio tena kubakia nyuma. Kama Yao Yao atapanda juu, Joyce anarudi kuongezeka kwenye na watu watatu.
Sema hapo kwenye hicho kikosi.
Nimesema 3-5-2.
Changamoto ambayo naiona hapa ni kwa Yao.
Kucheza kwenye back three.
Back three.
Kwa sababu kwenye hiyo formation ambayo ameweka hapo, tafsiri yake ni kwamba Yao atakuwa ni katika wale walinzi watatu wakati ambapo yeye kwa mpangilio huo maana katika wale watatu atakuwa anakaa upande wa kulia.
Wakati.
Au jambo dogo ambalo mnashindwa ambalo hujalielewa, kuna muundo na mfumo.
Alafu
Muundo anaweza akaja mtu yeyote. Kwa mfano Khalid Aucho anaweza kuja kuongeza kwenye watu watatu wa nyuma, wakati Yao anakuja kuongeza kwenye eneo la katikati, anakuwa sehemu ya kiungo, ingawa haingii sana moja kwa moja, anacheza kwenye zile half space. Kuna wakati Joyce Lomalisa anarudi kuongezeka watu watatu, alafu Mkude anatanuka pembeni, Max anaingia katikati kama namba 10, wakati Aziz anaweza kusogea kama namba 11. Ukiwa na muundo tofauti na mfumo. Mfumo unaweza kuonyesha ni tatu, anaweza kujipanga, anaweza kawa ni Yao, anaweza kawa ni Joyce Lomalisa, yeyote.
Ndio.
Lakini wakati timu inacheza, wakati una mpira na wakati hauna mpira, ndio unaona umbo limekaaje kwenye kucheza.
Ndio.
Basi hiyo timu Khalid itabidi arudi sana. Kwa sababu Yao kila muda atakuwa anaondoka.
Ukisikia mazungumzo yao yanaonyesha namna gani wanaheshimu kile ambacho Yanga wanacho. Kwa hiyo kwa heshima tu hiyo ina maana mpango ambao wanakuja nao ni kwa kukabiliana na timu ambayo wameipa hilo daraja ambalo wanalo. Ile ya kusema tu kwani wao wana miguu mingapi, ile ndio huwa inaleta wakati mwingine maafa.
Sawa.
Kwamba wana miguu miwili na sisi tuna miguu miwili, hapana, hata urefu mnazidiana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba hatua ya kwanza ya kukabiliana na Yanga wameshaipata. Lakini bado yale madaraja ya wachezaji wa Yanga wakati mwingine ndio huwa yanaamua kwenye matukio ambayo yanahitaji mtu wa daraja hilo kuweza kuyaamua. Kwa hiyo makosa ambayo JKT watafanya ndiyo ambayo yanaweza yakapelekea wakaadhibiwa. Kwa makosa hayo hayo wakifanya dhidi ya Namungo inawezekana wasiadhibiwe na ikaonekana bado timu iko imara.
Nitawaliza na Dauda kwa Yanga na tukatazame taarifa nyingine. Sijakusikia ukitoa maoni yako Dauda tangu Gamondi aichukue Yanga kama mwalimu. Mimi na wewe hatujafanya kipindi na nikakuuliza swali hilo. Kwa namna ambavyo ameiongoza kwa michezo kadhaa ambayo Yanga wameshacheza, unampa nafasi kama mwalimu ambaye anaweza akawasaidia Yanga kutetea makombe waliochukua baadhi yao, ama bado nao unaamini Gamondi anatembelea kwenye upepo wa Nasreddine Nabi?
Cha kwanza kabisa Priska, ambacho inabidi ukifahamu, matokeo ya timu ni muunganiko wa kila idara husika kutekeleza majukumu yake ipasavyo.
Ndio.
Kwenye sehemu ya benchi la ufundi kuna mwalimu na wasaidizi wake pamoja na wachezaji.
Ni kweli.
Kwa hiyo kinacholeta matokeo kwenye kipande hiki, kwanza mwalimu awe bora kuweza kuwaona wachezaji aliokuwa nao kwa wakati huo na kuona namna anaweza kupata kilicho bora kutoka kwao. Na upande wa pili ni wachezaji.
Sawa.
Mwalimu ukikuta timu ina wachezaji bora ambao wanaweza kutafsiri kile wanachotaka wakifanye ili uweze kupata matokeo, hiyo ni advantage pia kwa muhusika, sio? Kwa hiyo kwa Yanga, cha kwanza kabisa ambacho mimi nakiona generally kwenye timu wana kikosi bora.
Yaani wana depth alafu mpaka wamepitiliza. So, umeelewa? Kwenye mechi ya Yanga na Asas
Ya kwanza, ya pili.
Mechi ya walicheza na Asas mechi ya pili, baadaye walishinda goli 5, si ndio?
Ya pili.
Ya pili. Alafu baadaye wakaja kucheza mechi ya ligi na KMC.
Alianza KMC na baadaye akaja kumaliza ya pili.
No, mechi ya KMC kwanza.
Sawa.
Alafu unakuja mechi ya Asas ya pili.
Yeah.
Ehe, mechi ya KMC kuna wachezaji ambao hawakuwepo kwenye majina 20, si 18 yale. Si ndio? Walikaa juu kabisa. Akiwepo Mkude na Romalisa. Si ndio? Sio kwamba walikuwa juu kwa sababu walikuwa wanaumwa. Ni kwa sababu idadi ya wachezaji ile match day ilikuwa imefika.
Ndio.
Alafu mechi iliyofuata Mkude aliingia straight kwenye first 11. Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo cha kwanza kabisa ambacho picha iliyoko Yanga ukiangalia kwenye mechi zao wana wachezaji wengi bora. Kwa hiyo ukiwa na mwalimu ambaye hana skills za management inaweza kusababisha matatizo kuweza kuwa manage wale wachezaji. Lakini mwalimu ameweza ku manage kwa sababu nakupa hiyo scenario ya mchezaji ambaye anakaa jukwaani juu mechi iliyoisha, alafu mechi inayofuata anaingia straight kwenye first 11. Ni jambo la nadra sana. Sio, umeelewa? Ni depth, lakini pia inaonyesha how mwalimu yuko intelligent na anajua kumanage hizi resources alizokuwa nazo. Kwa kujumlisha Yanga mpya bora na kocha mpya bora watapata wanachostahili kupata wao pasipo kumtegemea aliyepita.
Sasa Azam wanafeli wapi? Mbona ndio kikosi wanacho bora?
Sasa Azam anaingiaje hapa shehe?
Nilikuwa nauliza tu
Atakuuliza.
Shida hizo rangi ulizovaa.
Ndio zinamvuruga, zinamchanganya.
Hiyo rangi ya blue na nyeupe.
Na nyeupe.
Sitoke nje uvue uvae t-shirt nyingine.
Inawezekana hasira zinatokea hapo eh?
Bana, shauri yao bana. Timu si ya kwao bana.
Wewe ni miongoni mwa wale mashabiki ambao
Kwa Priska, unasikia Priska? Yanga wana timu bora sana msimu huu. Yaani hilo ndio chukua.
Kwa maoni yako na mtazamo wako.
Kwa maoni yangu, ya.
Ni kuhusiana na mchezo wa kesho, Yanga wenyeji wa timu ya JKT Tanzania, mchezo utakaopigwa saa 1 usiku kwenye uwanja wa Azam Complex. Tukatazame taarifa nyingine kutoka kwa Sports Lady Damali Magai, ambapo timu ya soka ya
Ukisikia mazungumzo yao yanaonyesha namna gani wanaheshimu kile ambacho Yanga wanacho. Kwa hiyo kwa heshima tu hiyo, ina maana mpango ambao wanakuja nao ni kwa kukabiliana na timu ambayo wameipa hilo daraja ambalo wanalo. Ile ya kusema tu kwani wao wana miguu mingapi, ile ndio huwa inaleta wakati mwingine maafa.
Sawa.
Kwamba wana miguu miwili na sisi tuna miguu miwili, hapana, hata urefu mnazidiana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba hatua ya kwanza ya kukabiliana na Yanga wameshaipata, lakini bado yale madaraja ya wachezaji wa Yanga wakati mwingine ndio huwa yana